Tumsifu Yesu Kristo, watu wa Mungu ali hai. Karibuni tena, ni siku nyingine Mungu anatupa nafasi kuweza kuendelea na kipindi chetu hichi kizuri cha kusoma neno la Mungu kwa njia ya sauti. Kipindi hichi ni kizuri sana, ninakuomba unapokisikiliza uwe serious sana, maana kitakusaidia uendelee kusoma Biblia na uendelee kulijua neno la Mungu zaidi katika maisha yako. Karibuni sana wapendwa, kumbuka tunasoma neno la Mungu pasipo kulitafakari. Kwa nini? Kwa sababu tunaposoma, wewe mwenyewe muda huo unaposoma, Roho Mtakatifu anakushukia na kukupa tafakari binafsi ndani ya moyo wako. Na ndio maana ni vizuri uwe na Biblia yako pembeni, ili unapotusikiliza hapa unapata nafasi ya kusoma kwenye Biblia yako, lakini pia unapata nafasi ya kuandika pembeni kwenye daftari yako kile ambacho ndani yako unasikia kinakugusa, kwa sababu siku zote andiko linalogusa sana moyo wako, jua ndiyo Roho Mtakatifu anaongea na wewe kwa wakati huo, kwa kutokana na majira na wakati ulio nao kwenye maisha yako. Tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu, na mtakuwa nami Mwalimu Petro katika uweza wa nguvu za Mungu. Tuombe. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, unatupa nafasi tena nyingine watoto wako kukutana kuendelea kusoma neno lako la uzima. Tunaamini Roho Mtakatifu tumekutana hapa si kwa nguvu za mwanadamu, bali ni katika hekima na uweza wako. Tunaomba upako wako tushukie sasa, ili tuweze kulisoma neno lako hili na tuweze kulielewa katika hekima ya nguvu zako. Tunaomba moto wako Roho wa Mungu ushuke, hekima yako na upole wako na ualimu wako, ili kila mmoja anaposoma neno lako apate kulielewa katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu aliye hai, tupo kitabu cha Mwanzo, ambapo kitabu cha Mwanzo ni moja ya vitabu vya Agano la Kale katika Biblia na ni kitabu cha kwanza kabisa kwenye Biblia. Na siku ya leo kwenye kitabu hichi cha Mwanzo tutaenda kusoma sura ya 19, lakini pia tutasoma na sura ya 20, ambapo katika sura ya 19 tutaenda kuangalia moja kwa moja kisa cha Sodoma na Gomora. Kisa cha Sodoma na Gomora, tutamwangalia pia Lutu na familia yake na binti zake. Ila pia kwenye sura ya 20 tutaenda kuangalia kisa mkasa cha Ibrahim na Abimeleki. Karibuni sana, tuungane na ndugu zetu wa Word Project tuanze usomaji wa Biblia kwa mfumo wa sauti.
Mlango wa 19. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu, karibuni, na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake. Akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji, wenyeji wa Sodoma, wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu, wakamwambia, wawapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Watoe kwetu, tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume. Nawasihi, nitawatolea kwenu mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango. Lakini wale watu wakanyosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango. Basi wale watu wakamwambia Lutu, Je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe, wanao na binti zako, na wowote ulionao katika mji, uwatoe katika mahali hapa. Maana tutapaharibu sisi mahali hapa kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, Ondokeni, mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu wakisema, Ondoka, mtoe mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono, na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia. Wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, Jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Lutu akawaambia, Sivyo bwana wangu, tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani, nisipatwe na yale mabaya, nikafa. Basi mji huu ukaribu, niukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko, sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. Akamwambia, Tazama, nimekubali hata kwa neno hili, kwamba sitauangamiza mji huo uliounena. Hima, ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo. Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Soari. Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. Akaangusha miji hiyo na bonde lote, na wote waliokaa katika miji hiyo, na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana. Naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora na nchi yote ya hilo bonde. Akaona, na tazama, moshi wa nchi ukapanda kama moshi wa tanuru. Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamtoa Lutu katika maangamizi, alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu. Lutu akapanda kutoka Soari, akakaa mlimani, na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari. Akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye, ili tumhifadhie baba yetu uzao. Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule. Akaondoka huyo mkubwa, akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule. Akaondoka mdogo, akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa akazaa mwana, akamwita jina lake Moabu, huyo ndiye baba wa Moabu hata leo. Na yule mdogo naye akazaa mwana, akamwita jina lake Benami, huyo ndiye baba wa Amoni hata leo. Mlango wa 20. Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, Ee Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hukuniambia mwenyewe, huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema, huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitendee dhambi, kwa hiyo sikukuacha umguse. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, Naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulio nao. Abimeleki akaamka asubuhi na mapema, akawaita watumwa wake wote, akawaambia maneno hayo yote masikioni mwao, nao watu hao wakaogopa sana. Kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu, akamwambia, umetutenda nini? Nimekukosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Umenitenda matendo yasiyotendeka. Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda jambo hili? Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu. Naye kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, ila siye mwana wa mama yangu, ndipo akawa mke wangu. Ikawa hapo Mungu aliponisafirisha kutoka nyumba ya baba yangu, nikamwambia, hii ndiyo fadhili yako utakayonifanyia. Kila mahali tuingiapo useme, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki akatoa kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi, akampa Ibrahimu, akamrudishia Sara mkewe. Abimeleki akasema, nchi yangu iko mbele yako, kaa upendapo. Naye akamwambia Sara, tazama, nimempa ndugu yako fedha 1,000, itakuwa kifunika macho kwako mbele ya wote walio pamoja nawe, nawe utakuwa na haki mbele ya watu wote. Ibrahimu akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana. Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu.